Bwana, bado tupo kwenye shamra shamra za paredi hapa Jangwani, na sasa hivi tumeweza kufika hapa makao makuu ya klabu ya Young Africa na tumekutana na miamba ambayo wao wameamua kujipaka rangi. Mwingine ameandika Job King, afu mwingine akaandika GSM Kola. Bwana, kwanza mambo vipi?
E bwana, poa kabisa, tuko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Wanakujua kama nani?
Mimi nafahamika kama jina ambalo liko hapa kifuani, ndo ninavyofahamika.
Job King. Kwa nini Job King?
Ni kwa sababu huyu ndo mchezaji Tanzania na Afrika inamtambua kwamba Tanzania ndo beki bora, na ukichanganya alafu ni Mtanzania. Kwa ndo maana nikaamua mimi kulibeba jina lake ili mradi na mimi nje ya mpira niendelee kumtangaza. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali sana.
Hii rangi umetumia shilingi ngapi kujipaka?
Hii rangi gharama yake ni 25,000.
25,000.
Yeah.
Haina madhara yoyote.
Haina madhara yoyote. Na hata kama ingekuwa na madhara ni kwa sababu niko kwenye furaha na nina kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo siogopi chochote.
Young Africa mmepiga paredi babu kubwa siku ya leo. Kwa upande wako hii umeipokeaje wewe kama shabiki?
Kwanza namshukuru Mungu, paredi mpaka sasa hivi tulishaifikisha maeneo ya nyumbani. Tunamshukuru Mungu. Cha pili ni paredi ambayo haijawahi kutokea na imetokea. Kwa hiyo cha msingi nawashukuru mashabiki wenzangu, wapenzi wa mpira wenzangu wanaopenda mpira. Jamani, leo ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya furaha ya kila kiumbe duniani. Yeah.
Kitu gani ambacho umekipenda sana kwenye paredi hii tofauti na paredi zingine ambazo mliwahi kuzifanya nyinyi kama Young Africa?
Kitu ambacho nimekipenda cha kwanza, nimejipenda kwanza mimi mwenyewe jinsi nilivyo na Mungu alivyonipa uhai. Kwa hiyo kiufupi mimi mwenyewe nimejipenda kwanza. Cha pili, nimependa Yanga anarudi na makombe 5. Halafu amempiga Kolo mara 5. Halafu ukichukua 25 ukitoa 18 inabaki ngapi? 25 toa 15 inabaki 10. 10 ukitoa 8 inabaki 2. Manake mtu kala chuma 2 na mwenzie kala chuma 2. Kwa hiyo yani tumegewa dozi kulingana na walivyokuja wao. Kwa hiyo
Nataka uniambie mchezaji wako bora katika msimu huu ndani ya kikosi cha Young Africa.
mchezaji wangu bora ndani ya msimu huu, bila kupepesa macho, ni Pacome Zouzoua.
Bwana, kwa nini Pacome bwana?
Pacome Zouzoua. Huyo ndo mchezaji bora ndani ya kikosi cha msimu huu.
Bwana, niachane kwanza na wewe nije kwa GSM Kola Mwamba. Na wewe umetumia kama ambaye ametumia ujamaa gharama za kutengeneza hiyo.
Ukatumia 25,000, mimi nimetumia 1,500,000.
Wewe unataka kunipiga kamba wewe.
Si nimetoka kijijini Bukoba, nimekuja kushuhudia paredi na ninavyomnyoa mai wangu Simba Sport Club.
Kumbe baba from Bukoba hii.
Mimi nimetoka Bukoba kuja kuangalia Yanga anavyonyakua makombe mara 10 mfululizo katika ardhi ya Tanzania. Na sitarajii kurudi hata leo wala kesho. Hapa Dar es Salaam ndo nimefika, nitaishi hivyo hivyo bila kazi, nitajua mimi mwenyewe. Yaani toka asubuhi hapa sijala, lakini nasikia nimeshiba fresh kabisa kwa sababu Yanga inanipa furaha. Yaani uko unashabikia Yanga haina haja sio ya kusikia njaa wala sio kula. Yaani nina furaha za kupitiliza mpaka kupitiliza. Hayo mambo ya kurudi Bukoba watajua wenyewe. Mimi nilichokuja kufurahi hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo Bukoba urudi baba.
Sirudi saa hizi mpaka miaka 10 hiyo waliosema GSM kwamba tutachukua ubingwa mara 10 back to back mpaka itimie. Mimi ninachotaka ni washauri Makorokwinyo au ukipenda waite watoto wa Mudi, wasajili wachezaji. Wakiendelea kupiga pioyoyo na kupiga kelele wakimlaumu Mangungu, tutachukua ubingwa mara 20 mfululizo.
Rudia kwa tena hapo.
Narudia tena, Makoro sajirini wachezaji. Mkiendelea kupiga pioyoyo na kumuongelea Mangungu na kupiga kelele, sio kameenda kamerudi, tutachukua ubingwa mara 20 mfululizo. Nenda kwa injinia, kaa naye chini, mumuulize anapataje wachezaji wazuri, mumuulize anafanya fanyaje ili Yanga iendelee kusonga mbele, tuendelee kupata furaha, awape madini. Mkiendelea kumlaumu Mangungu, sio kameenda kamerudi Mangungu ngungu, tutachukua ubingwa mara 30 mfululizo mpaka 100 huko.
Neno moja la kumalizia.
Neno moja la kumalizia, hapa mjini ndo nishafika. Tunaona hapa nimejichora za Mkola.
GSM Kola.
GSM Mkola. Kazi.
Wewe ndio umaliza hivyo.
Yani namaliza hiyo kwamba mimi nataka kazi hapa mjini.
Na wewe Mwamba unamaliza kwa lipi?
Mimi kusema kweli, Mwamba kama ataniona kwa siku ya leo jinsi nilivyo, mimi najua ananikubali, hachomoi.
Leo unaondoka saa ngapi hapa?
Bado hata si mimi naweza nikalala hata hapa.
Acha.
Mimi naweza nikalala hapa kwa sababu sina shida yoyote. Kwa hiyo Bwana Jobu, kama utakuja kuangalia mwanao unachokifanya na kujua Huna baya na mimi. Nakukubali unanikubali bwana Job.
So yuko hapa hapo, unaweza ukazunguka tu hapo.
Inategemeana, unajua wengine machao wapo wengi sana, kwa hiyo tunashindwa jinsi ya kuingia.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Haina shida.